Leo kuna jambo nilikuwa nataka tuongelelee na sitaki mafeeling na sitaki makasiriko. Unajua siku hizi ukiambia watu kitu ama ukisema kitu watu wanaanza, oh, anasema hivi sababu ya hii, oh, anasema sababu ya hii. Njia yote kama inasema sababu ya kitu ama isemu sababu ya reason yoyote, bora isemwe. Na kama ni ya kusaidia, wacha isemwe. Ile issue nilikuwa nataka tuangalie siku ya leo ni mambo ya hii marriage, hizi marriages. Kuna watu wako kwa marriage lakini wanafanya wengine wenye wanatamani pia kuingia kwa marriages waone ni kama kitu mbaya. Kuna wengine wako kwa marriage wanafanya wenye wako kwa marriage waone, hey, hapana, kama marriage zinakuanga hivyo afadhali kukaa bila kukua kwa hizo marriage. Wacha niwaambie, mnafanya wasichana sana ndio wanasemanga, kama inakuanga hivyo afadhali kukaa, kama hivi ndio ataolewa ndio ifanyike hivi, ndio apitiange mateso, ndio akuwe anatitiwa hivi, ndio akuwe anafanya. Yani mnajaribu kutafutilia vitu zingine hata ziko zenye mnawaambia. Mwingine anasema, oh, kama ni mimi saa hii siwezi olewa, kama ni mimi wewe saa hii. Saa hizo saa mtu anapea mchana wa wenyewe mawaidha, ha? Ati kama ni mimi wewe saa hii aki siwezi olewa. Kwa nini asiolewe? Kwani bwanako anamuoa? Eh? Wacha nikwambie, hii dunia hatutawahi fanana na hatutawahi toshana. Unaona kama vile vidole za mikono hazitoshanangi, hivyo ndio hatutawahi toshana kwa hii dunia. Na kwa haya maisha hatutawahi toshana. The same case kwa hizi ndoa hatutawahi toshana. Sawa? Kuna mwenye ameolewa na anasema, hey, kama ningejua itakaa hivi singeolewa. Kuna mwingine ameolewa anasema, since niliolewa ni sawa tu, hakuna otherwise, sina kitu kingine ya kufanya. Kuna mwingine aliolewa anasema, hey, I wish ningejua mapema, ningeolewa mapema. Yeah, ningeolewa mapema kuliko vile niliolewa. Kuna mwingine hata akiolewa anasema, kama singekuwa nimeolewa sijui ningekuwa wapi. Kama singekuwa nimeolewa sijui ningekuwa nani. You see, afadhali hivyo niliolewa. Ha? Na kuna mwingine pia anasema, hey, watu wanangoja nini? Si waolewe, wakae kama mimi, wafurahie kama mimi, wasikie hiyo hali ya kuwa katika ndoa vile ina testing vile inakaa. Na wewe uko hapo una disappoint watu, unaambia watu, kama ni mimi singeolewa sahi, mbona asiolewe? Kitu ya kwanza, mwenye anamuoa si mwenye amekuoa. Wanaume huku nje wenye wameoa ni wazuri, mabwana wamepata mabibi ni wazuri, hizi ndoa ni mzuri. Mnafanya watu waone kama ndoa ni scam, by the way. Mnaona zikae hivyo. Unajua siku hizi ukiangalia hata kwa media sana unakuta watu wana divorce, watu wanauana, yaani zile vitu mbaya zenye zina happen kwa marriages. Hawakuonyeshi the better side ya marriage. Ha? Sababu kunayo iko. Marriage zina work. Marriage si scam. Kuna love iko. Iko. Kwa hivyo unaona saa zile unaambia wasichana ama vijana wafai kuoa, sijui ni advice gani inapewa, sijui kama umetoa kwa dunia gani ama sijui umepewa na nani, lakini hiyo ni advice mbaya mbaya mbaya. Hiyo si advice na hiyo si kitu mzuri. Kama uliangukia kwa mikono mbaya, pole. Kama marriage yako iko na issues, kama unapitia mambo mingi, pole. Lakini ile kitu iko ni kuwa hata kama ni kwa ndoa, hata kama iko mzuri aje, hata kama iko aje, haikosangi hiccups. Sawa, haikosangi tu stress tu hapa na pale, akukosangi na kutawahi kosa challenges. Lakini at the end of the day, hata kama kutakuwa na hizo challenges, lazima uta overcome. Mkishikana nyinyi wawili lazima mta overcome, kwa sababu mliamua hii safari tunaenda sisi wawili. Mliamua hii safari si ya mtu mmoja. Hii safari lazima tusaidiane. Work on my weakness, I work on your weakness. Alafu to move on, tusonge. Ha? Sasa ka weakness kangu ndio unajaribu sasa kutumia unanifinyilia. Ha? Hapana.
Sasa kama kila mtu ako na weakness yake, kwa hivyo tuwork kwa hiyo weakness. We work on my weakness, I work on your weakness. Alafu tuvumiliane, tusonge na ndoa zinakuwa tamu. I'm telling you, ndoa ni tamu. Alafu kitu ingine kwa ndoa, hata kama unaingia kwa ndoa leo, ile advice tu nitakupea ni moja tu. Kwa hivyo usidanganywe na watu ati ndoa haziwork, ndoa zina work. Na kama example, kuna mtu anaweza kwambia ndoa iwork, unaangalia wazazi wako wamekaa 50 years, hiyo si ndoa, haija work. Kuna wengine jirani unaona, hey, wamezeeka pamoja, na unasikia huyo msichana aliolewa akiwa na unga, alikuwa ametumwa kusiaga, akaenda nayo, akaenda akaolewa, na hiyo bado ndoa iko. Hiyo ndoa haija work. Kwa hivyo acha kuangalia ile side mbaya, angalia side mzuri. Kwa hivyo usidanganywe na mtu. Lakini ile kitu yuko, ukiingia kwa hiyo ndoa usiingie na expectations zenye unaonanga kwa media, kwa social media. Unaangalia unaona, oh, watu vile wanashindanga wameshikana mikono, oh, vile watu wanakaa. Hapana. Ingia ukijua ni wewe unaenda kujenga hiyo ndoa. Vile unataka kwako kwa ndio kutakaa. Sawa. Unaweza mambo zenye ziko kwa social media ni different na kwa ground, my friend. Kuna mwenye anamshiangu on me, unaona umeletewa magift, ati sababu sasa ni birthday yako, ati sababu sasa ni anniversary una celebrate, unaona umeletewa kikubwa sana, unaingia na hiyo mentality ya na una expect ati hata mimi ikifanyika nitafanyiwa hivi. Alafu inafika hiyo siku mtoto wa watu hata chocolate ya 50 bob hakuna. Hakuna hata chipo mwitu. Hata nani huyo mtu anayekuletea, lakini ako willing, angetaka, lakini hana. Lakini na wewe ulikuwa umeingia na hey, siku ya birthday yangu, siku yenye niko na anniversary nitakuwa naletewa, nitakuwa nafanyiwa, nitakuwa na so unaanza kunia kubreakiwa kwa break, unaanza hey, sikuwa na expect hivi, sikuwa na expect hivi. Ulikuwa unataka kunachomoka, unaenda. Hakuna swali, hakuna. Na sasa ukitaka kutoka, hello, kwani ulikuwa unaenda na huku niambia unaenda mahali ama unataka kwa ulikuwa unaenda wapi? Mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia utaenda? As in una ha? Ilikuwa lazima niseme? Sababu ya heshima ndio sababu unamwambia yenyewe kesho nitaenda mahali fulani ama nilikuwa nataka kwenda, ni kama unaomba ruhusa tuseme. Kama unaomba ruhusa, anyway, iko sawa tu bado. Lakini wacha watu wasidanganye wengine wenye hamjaingia kwa ndoa. Ndoa ni tamu. Karibuni, ingieni. Eh? Na uombe Mungu sana akupe mtu mwenye ambaye mnafaana. Akupe mtu ambaye mtaelewana, mtasonga na yeye. Sawa? Mwenye atakuwa anaangalia weakness yako sasa ndiye atakuwa anakufight na hiyo weakness yako. Mwenye utakuwa unaambia kitu yenye, yaani mtakuwa mna, kila mtu ako na, mko na same vision. Ha? At the end of the day mko na lengo moja. Ndoa itasimama na itasonga. Kwa hivyo ile kitu nitawaambia ni kwamba ndoa inasimama, lakini kuna vitu ambazo lazima ukiingia kwa ndoa ukuwe unakumbuka, mnafuatilia, mna communicate. Communication kwa ndoa ama kwa relationship yoyote ni very important. Kama kuna kitu uliingia na huku usikie haijakuridhisha, just talk, communicate my friend, communicate. Hiyo mambo ingine itakuwa sawa. Hiyo kitu ingine kwa ndoa, kuna communication, kuna sex na money. Hizo vitu tatu kwa ndoa, ukitaka uone inasonga, iko sawa. Hizo vitu tatu, communication, sex na money. Sisemi ati wenye hawana pesa, unajua kila mtu anakuanga na pesa, ni vile itoshangi mahitaji yote yenye ungetamani, lakini at the end of the day inaendanga ikitosha. Usiwahi sema hauna. Ah, usiwahi sema hauna. Semanga tu yenye niko nayo, niko nayo lakini haitoshi. Sawa, sababu at the end of the day inakulisha, inakuvalisha na inasimamia mahitaji yako. So hiyo ingine haijafanyika, at the end of the day itafanyika. Usijali, Mungu ndiye anafikishanga hiyo wakati, itatimia. Lakini sasa ile kitu ya issue ya money inakujanga kwa marriage. Unajua kuna wale watu wakiingisha mfuko hivi, ha? Anachagulia note kwa mfuko hivi, anaichagulia kwa mfuko, anajua hiyo ni ya 50, hiyo ni 100, hiyo ni 200. Hawa watu si wa, hapo sasa ndio ndoa inaanzanga. Hapo ndio inaanzanga, ndio inaanzanga kusikia ameniibia. Oh, kama nilikuwa nimeacha pesa hapo akachukua, akaiba na asemi ni yeye. Reason ni being amekwambia pengine anataka 50, umemwambia huna, anataka sono na anajua kabisa uko nayo, umemwambia huna. At the end of the day ukilala, my friend atanyakua.
Alafu nasema, oh, sijui siku hizi anakuwa mwizi, ananibia nikilala. Hii mambo ya kufinyia pesa kwa mfuko mpaka vidole zako zinajua. Ukishika hivi unajua hiyo ni ya ngapi. Acheni kwa ndoa, hiyo ndio inaharibu ndoa. Alafu mnasema, oh, wanapenda pesa. Si kupenda pesa. Hizo vitu ngapi nimekwambia? Tatu ndio zinasimamisha ndoa. Otherwise nawapenda. Ndoa si scam, oaneni wenye hamjaoa na wenye mmeoa, mzidi kupendana na mzidi kudumisha, ndio watoto wetu waone kweli ndoa zinadumu, ndoa zinawaka. Sawa, nawapenda. Ambia mwingine. Mwah, mwah, mwah.